Yes, DB Tech tunaletea ile kazi ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu ya sekondari result. Samahani kwa kuchelewa, lakini ni kutokana na majukumu ya hapa na pale, lakini pia ni kutokana na kuiboresha kazi hii. Mwanzo kama tunakumbuka, niliiweka ikawa kwa mfumo wa Apple, lakini nikaja kugundua kwamba baadhi ya PC za watu au kompyuta za wateja bado hazijaweza kurun codes, nikaweka kwa nikawa na kazi ya kubadilisha kuwa kwa awamu zote mbili. It means that iwepo kwa mfumo wa apps, lakini ipo tena kwa mfumo wa kawaida ambao tumezoea, lakini ni imeboreshwa kwa 100%, yani kila kitu kiko well organized. Hii tunaiona hapa ndo dashboard ambayo itatupa hizi taarifa kama division kama tunavyoona hapa. Tukija ukibadilisha utaona zinabadilika na hizi taarifa za hapa, lakini hapa juu itatuoneshea best 10. Tunaweza tuka change hapa, kama hapa ni best 10 for all, lakini pia unaweza ukasema last 10 student, unaona badilika. Lakini pia unaweza ukachange best 10 girls, utaona wanakuja girls tu. Lakini pia unaweza ukachange kwa somo labda physics tu, utaona wanakuja best 10 physics, labda history, utaona wanakuja wa history kama tunavyoiona hii. Lakini pia ni baada ya kuchagua darasa, ina maana kwamba ukichagua darasa lingine labda form 1 au form 2 au form 3, kwa hiyo utapata description za dashboard za darasa husika. Kama hapa inatuoneshea ni form 4. Jina la shule utasajiliwa for automatic, itakuwa tayari registered. Tunaweza tukagonga linki au tukatumia hizi linki kwenda ambapo tutahitaji. Kwa mfano hapa tuna register name kama kawaida, kama ile awali. Hii sijaiboresha sana, iko vile vile. Unaweza ka register, sema nimeboresha. Kwa mfano pale ulikuwa hautaki kuacha column, lakini sasa tunaona unaweza ukaacha column na ikaleta namba 2, lakini hapa itakupa rangi nyekundu. Unaweza ukaregister nyingine. Kwa hiyo una uwezo wa ukaluka hizo column, sema itakuja kwa red color, it means that umesahau column fulani. Lakini pia tunaweza kutumia hiyo button kurudi, tunaweza tuka enter marks. Hapa kwenye enter marks ukililete na ile ya kwanza kuna utofauti mkubwa tu sana. Kwa mfano nimeongeza mitihani mingi. Kwa mfano hapa kuna test in result, test may be present as test, weekly test or monthly test. Kwa hiyo nimeongeza hichi kitu kwamba unaweza ukaongeza test. Kwa mfano form 1 ukibonyeza tuna test, kwa mfano somo la kwanza tuna test tatu, test 1, test 2, test 3, lakini term ya pili hivyo test 1, test 2, 3. Hizi ni test tu, unaweza ukazi enter hapa as usual. Lakini pia tunaweza tukapanga masomo hapa juu kama tunavyoona from the list. Unaweza ukachagua somo liwe la kwanza au umepanga kutokana na shule yako au kutokana utakavyohitaji wewe. Lakini pia baada ya hizo testi tuna mid-term test. Mid-term test for instance form 4, unaweza ukabonyeza hapo form 4 itakuonyesha mid-term test ambayo na yenyewe na mid-term test term ya 1 na term 2, term 1 na term 2. Kwa hiyo utajaza kutokana ni mid-term test ipi na uliochagua somo gani. Utatumia hii hapa ambayo ni back ku back home. Lakini pia tunaweza tukaangalia terminal mtihani mwingine ambao ni terminal, let's say form 4, unaweza uka enter hapa terminal. Lakini pia tunaweza tukaangalia annual kama tunavyoiona hapa annual. Baada ya terminal unaweza ukaingiza terminal ambayo na yenyewe utaangalia kwenye annual utaangalia terminal term 1 na term 2, term 1 na term 2, na yenyewe pia as usual unaweza ukaingia hivyo. Lakini pia tunaweza tukaangalia tena other examination like mock au pre-national. Unaweza kwa mfano form 4 unaweza ukaingiza hapa labda ni pre-mock au pre-national, alama zake. Hii sehemu ni sehemu za kuingiza alama, unaweza ukakopi au ukapaste alama hizi, alama hizi. Let's say turudi kidogo hapa mwanzo, tuje tuangalie register name. Haya majina tunaweza tukabadilisha, labda tukaita student 1, student 1, tukaja hapa labda student 2. Yani nataka nitumie majina kwa kama haya.
As example, tunaweza tuka highlight hadi hapo. Tumesajili form 4 76 kama tunavyoona. System hii unaweza kusajili wanafunzi wengi, kila darasa watoto 500, kwa hiyo ina capacity kubwa. Then unaweza ukarudi, then baada ya kuenter marks unaweza ukasave ili ipokee changes. Unaweza ukasubiri kidogo isave ili kupokea changes. Kama tunavyoona hapa best 10 imebadilika, imekuwa student, student 1, student, kutokana na majina tumeyabadilisha kule, lakini ni average ambayo inatuonesha hapa. Lakini pia tunaweza tukaiona hapa class average, lakini pia hii summary hapa division 1 up to division 3 itatuonesha ni asilimia ngapi, division 1 up to division 4 ni asilimia ngapi, na division 0 ni asilimia ngapi. Lakini na hizi analysis zote zitakuwa automatic. Zishike hizi, then tukibadilisha, tukienda kwa matokeo utaona zinabadilika automatic everything. Tunikija hapa kwenye result, hapa ndo sehemu ambapo tutaangalia result kwa madarasa yote. Madarasa yote utaangalia matokeo hapa. Kwa mfano hapa kuna select class. Kwa mfano form 1 ndo unaanza kabisa, unachagua form 1. Form 1 unaona tulisajili form 1 ni 8 na unakuja 8, kwa hiyo tumesajili wachache. Form 2, form 2, form 2 tunaona tuliwasajili ni watano kule form 3. Kwa hiyo it mean that kwa mwanzo kabisa utachagua. Tunaona kwa zile ambazo zilikuwa zinaleta rangi nyekundu, tunaona kwamba hapa zimeleta dash dash, na maana kule imekuonyesha kuna errors inatakiwa uluke, lakini huku inaendelea kusajili as you see. Lakini pia unaweza ukaja form 4 kama sample yetu, yes, ambayo tumeingiza alama kiasi hapo, tunaweza tukaja tukaangalia. Tuna term 1 na term 2. Term 1 tuna test 1, test 2 na test 3, si ndio? Na hapa term 2 tuna test 1, test 2, test 3. Lakini tuna mid term test, tuna terminal examination, tuna average score test 1, mid term test na term 1. Yani unaweza ukaangalia matokeo ya average au other exam, example pre-NEMOCO au pre-national ambao utakuwa umeijaza, unaweza ukaiangalia hapa. Lakini pia term 2 as hivyo tuna mid term test 2 annual, lakini tuna average score test 1 na mid term, lakini tuna average ya term ya kwanza na term ya pili. Kwa mfano hapa tuje hapa test 2. Hiyo ni test 2. Ukibonyeza hapo utaona changes zinabadilika, la unaweza ukaangalia hapo. Lakini pia hapa ni tunaweza tukaangalia hizi taarifa za hapa juu, kama hapa colored hapa, kama namba unataka utumie namba peke yake, index number only, index number, unaweza kubonyeza hapo ikaja namba peke yake. Lakini pia unaweza ukasema both index number and the name, ukibonyeza utaona zinakuja, oh, name peke yake, basi ukibonyeza utaona zinakuja. Lakini pia marks, tunataka labda tutumie hapa marks peke yake, ukibonyeza utaona kwenye matokeo zinabaki marks peke yake. Labda unataka utumie grade peke yake, ukibonyeza utaona inabaki grade peke yake. Lakini pia unataka both marks and the grades, when you can click here utaona changes zinatokea. Labda unataka stream usioneshe, ukibonyeza hapa utaona stream inaondoka. As usual as average, unataka average isionekane, ukibonyeza utaondoka, ukirudisha basi itarudi. Kama comment na yenyewe hutaki kuiona, ina maana ukitoa itaondoka, ukirudisha inarudi. Labda mfano hapa unataka utoe kwa hapa tumeona tumetoa kwa division, wewe unataka utoe kwa grade. Kwa mfano ukibonyeza hapa tiki, ina maana inabadilika, zinakuja kwa grade. Kwa grade, labda grade 1 A ni ngapi, B ni ngapi, C ni ngapi na D ni ngapi. Kwa hiyo hizi change utazifanya before ya kufanya kitu chochote, utazibadilisha kabla ya kwa mfano hapa tunaona Ministry of Education, Science and Technology, Kigoma District Council, Luiche Secondary School, Form 4. Hizi Form 4 inakuja wapi? Hapa kuna exam hapa pembeni, tunaweza tukabadilisha kwamba ni mtihani wa aina gani. Kwa mfano hapo tumesema terminal, unaweza ukatafuta annual ukachagua hapa, lakini ni mwezi gani, utaweza ukachagua mwezi ambao unayatoa hayo matokeo yako. Lakini pia kitu kingine hapa ambacho tunaweza tukakiangalia color, unaweza ukaweka rangi au ukatoa rangi kabaki plain kama tunavyoona Imebaki plain tu, au ukarudisha rangi. Lakini pia kitu kingine ambacho ni amazing ambacho kimeongezeka ambacho mwanzo hakikuwepo ni kupanga matokeo high to low average, yani aliyepata average kubwa apande juu, aliyepata average ndogo awe chini. Kwa mfano ukibonyeza hapa, ina maana aliyepata average kubwa atapanda juu. Tunaona changes. Huyu wa 8 amekuwa juu, ana average kubwa ya 80, anayefuata huyu. Kwa hiyo kutokana na average ya masomo yao 7 aliyofaulu sana, average yake ndio imetafuta hapo. Lakini pia amazing nyingine ambayo nimeweka hapo ni specific stream. Nimeweka unaweza pia ukapata matokeo ya stream, yani ya mkondo A to let's say una mikondo minne, unataka upate matokeo ya mkondo mmoja tu. Kwa mfano ukibonyeza hapa tiki itakwambia mfano hapa B, utachagua ni mkondo gani, mkondo labda A. Ukiweka A ina maana utapata results, unaweza ukashow mikondo stream. Tunaona A, utapata matokeo ya A peke yake, na tunaona hapa juu kwenye hizi tuweke division, tunaona hizi division wapo 18 tu A. Kwa mfano ukabadilisha ukaweka B, ukiweka C, let's say C tunaona wapo 25 tu, na tunaona everything ina change kutokana na ulivyochagua, au unaweza ukaacha kama ulivyo register. Kama ulivyo register unaona wa kwanza, wa pili, kama tulivyo register names. Kwa hiyo hizi zote utazichange kabla kwa kuselect tu hapo na kwa namna vyovyote ambavyo wewe utahitaji. Lakini pia term unaweza ukabadilisha tu hapa, haina athiri, ukaweka term 1 au term 2 kutokana na wewe utakataka mtihani umeutoa ni wa term gani, una change tu hapo. Lakini pia tunaweza tuka print kwa PDF hapa hapa kwa kubonyeza tu hapo, then ita create PDF, tutaiona kwenye dashboard, itakuwa iko tayari kwenye desktop, done to create PDF. Lakini pia unaweza ukataka matokeo yawe kwa mfano wa NECTA vile, NECTA result. Kwa mfano ukibonyeza hapo utaona matokeo ya NECTA result kama tunavyoona, imecombine masomo yote, lakini pia imeonyesha point, division and position kama tunavyoona na wanafunzi hao. Kwa hiyo unaweza ukatoa matokeo, lakini pia color unaweza ukaonesha na yenyewe au usioneshe, ni kwako. Lakini pia na yenyewe unaweza ukaiweka PDF kwa kubonyeza tu hapo, basi ita create PDF yenyewe kama tunavyoona. Tutakuja tuyaone kwenye desktop hapo juu tu, zitakuwa tayari already created. Au ukirudi hapo kwenye matokeo, tunaweza tukarudi. Nafikiri kwa hapo uta print kwa namna yote, na tusha print tutaona the way kule yanavyotoka. Lakini hapa unaweza kwa mfano hujaweka namba, yani kwa mfano ukisema index number, lakini hapa kwa mfano wanafunzi ndio hapa namba, unaweza ukasema itengeneze mfumo, utengeneze namba automatic wape wenyewe. Ukibonyeza hapo ina maana itachukua namba ya shule, afu itachukua namba ya mwanafunzi, itakuwa na create yenyewe namba ya mtihani kama unataka itengeneze yenyewe mfumo. Lakini ukitoa zile ulizosajili zitakuja namba zile ulizozisajili wewe. Na nafikiri maelekezo hapa kwenye result utaprint kwa the way utakavyotaka na utaweza kuchange hizo criteria. Ukibadilisha huku utaona changes, ukiweka huku kama hakuna kitu utaona changes zinabadilika kama hapo naona. Kwa hiyo utachagua mtihani wote ambao unahitaji kuutoa kwa kubonyeza hapo. Labda tuje tuangalie kitu kingine, report. Tunaona changes zimetokea hapa na hizi zitapanda kutokana na hizo changes. Tukija kwenye report zinakuwa already made, na kipengele cha ambacho ni amazing ambacho kimenichukulia a lot of time ni report, kuitengeneza report. Sababu ripoti nimeweka ripoti ya mitihani mingi, yani a lot of utachagua mwenyewe. Kwa mfano hapa ni kwa lugha ya Kiswahili, lakini tunaweza tukachange lugha. Kwa mfano English, hapo unaweza ukachange English, basi itabadilika kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Kwanza tuache na tutaona jina la mwanafunzi student 1, jinsi ni F msichana, masomo kama tunaona aliyofanya yatakuja hapa. Ili ni jaribio la kwanza, hajafanya jaribio la pili, jaribio la tatu, nusu muhula wa kwanza, muhula wa pili, muhula. Kwa nini nimekuja muhula wa pili? Kwa sababu hapa iko term 2. Na maana tukibadilisha term, tukiweka term 1, tutaona hapa inakuja muhula wa kwanza na matokeo ya muhula wa kwanza.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukaprint matokeo ya muhula wa kwanza au ukaprint matokeo ya muhula wa pili kwa kubadilisha temu hapa. Lakini pia inakuonyeshea nusu muhula wa kwanza, nusu muhula, muhula wa kwanza, lakini pia na wastani wa hizi mitihani aliyoifanya hapa, lakini pia na daraja na nafasi na maoni yatakuwa yako customize hapo automatic. Na tukija tukiangalia nafasi, tunasema nafasi kiujumla amekuwa 29 kati ya wanafunzi 76 waliofanya mtihani akiwa na division 2 ya pointi 20 na amepata wastani wa U hapo sawa na daraja hapo daraja litaonekana. Lakini pia na tabia zitakuwa olede medi, unaweza tukaona zingine vitu vingine vipo kama kawaida. Ataingia mwanafunzi mwingine, wote watakuwa wako listed hapo. Lakini pia tunaweza tukaangalia hapa kwenye character. Character tunaweza tukapima specific au general. Kwa mfano hapa tumesema tumepima general, ambazo ndio hizi hapa ziko in general, zipo in general. In specific ukija hapa character specific unaweza basi ukawapa kwa mwanafunzi unavyoona ukampa grade yake kama wewe utakavyopima tofauti. Lakini pia na maoni unaweza ukaangalia. Kwa mfano ikileta hapa rangi ya kijani, na maana ufaulu wa darasa upo vizuri. Ina maana hii rangi iko customizing na average of the class. Kwa hiyo kama uko vizuri somehow unaweza ukawapa maoni kwa namna utakavyotaka wewe, lakini headmaster anaweza katoa comment hapa na notes hapa, mnaweza ukaweka ni specific kwa kila mwanafunzi. Baada ya hapo, ili kuona hizo specific utakuja hapa utasema character ziende zile specific. Ukiweka specific zile ulizopima specific kule ndo zitakuwa zime customize au ndo ulizopima. Hapa colors unaweza ukaweka au ukatoa ikabaki plain kwa namna wewe utakavyohitaji. Ni muhimu kubadilisha term. Ni term ya ngapi unaangalia wewe hiyo ripoti. Ripoti zote zitakuwepo, term ya kwanza na term ya pili, kwa sababu tumeweka tumegenerate matokeo ya term zote na kwa madarasa yote. Ita maana tukibadilisha darasa kule na kila kitu kinabadilika hapa. Iko simply kukilinganisha na ile ya awali. Hizi taarifa unaweza ukazijaza, najua uko familia nazo hizi. Lakini pia hii yenyewe kwa mara moja una print ripoti 50 za wanafunzi 50. Kwa mara ya pili utaweka 51 hadi 100 hadi idadi yako itakavyokamilika. Kwa mfano hapa unaweza ukaprint kwa PDF hizo ripoti. Kwa mfano unaweza ukabonyeza, tutaona zina generate report, tutazikuta kwenye desktop. Moja zigenerate hapo, generate, yes, ripoti 50 ni nyingi kidogo, inasema done to create PDF tayari. Na maana tumesha rahisisha, tutaziona hapo hapo mbele. Tunaweza tukarudi tukaangalia kitu kingine, report tayari, SMS already generate SMS na namba za simu. Ukiweka namba tu basi SMS inakuja kama tunavyoiona. Najua upo family na SMS, lakini pia editing information tunaweza tukaangalia hapa kama unaweza ukaongeza somo au uka edit this, au zile mitihani, types of measurement tool unaweza ukaziedit, ukaedit hapa kwa namna vile ambavyo utaweza kuona. Lakini pia tunaweza tukaangalia kitu kingine ambacho ni best and poor student. Hii imekuwa vele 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 simplify, lakini vele wide. Kwa mfano tumeweka overall best student wataonekana hapo, last 10 student wataonekana hapo, girls over best student wasichana tu itaonekana hapo, boys overall best student wavulana tu, yani wa 10 bora wavulana tu, 10 bora wasichana, lakini pia 10 bora za kila somo ambalo litakuwa limetumika, civics, math, yote yatakuwa yapo generate hapo. Once wewe ni kuprint, unaweza ukabonyeza tu hapa basi calculate, ikacreate hiyo PDF. Calculate hiyo PDF. Tunaweza tukaangalia kitu kingine ambacho nimeongeza vitu vingi sana. Kwa mfano hapo kwenye student, kwenye subject unaweza ukaprinti somo moja na alama moja, ili kila mwalimu wa darasa wa somo husika au mwalimu wa somo fulani aweze aone kwamba maendeleo ya somo lake yanaendaje. Kwa mfano hapa hii ni physics. Kwa namna ulivyosajili ukichagua basi alama zitakuja hivyo. Unaweza ukabadilisha labda civics.
Civics, unaona alama zinabadilika, na maana zitaleta alama za civics alizopata test 1 kwenye term ya kwanza, test 2, test 3, mid term na term, lakini pia itatoa average grade na position kwa term ya kwanza as usual, hivyo hivyo kwenye term ya pili kama kawaida, lakini pia itaangalia average ya term ya kwanza na term ya pili na position kwa ujumla na remarks, yani kwamba mwaka mzima yeye huyu kwa somo hili amepata ngapi. Cha kufanya wewe ni kubadilisha tu somo from the list, basi inabadilika, everything can change, kila kitu kinabadilika na majina yatakuja automatic. Yani hapa ni automatic kila kitu. Nenye pia unaweza ukaiprint PDF ikagenerate hapo, basi ukaja tutaiona kwenye desktop. Unaweza ukarudi. Pia tunaweza tukaangalia parent number, unaweza ukaziweka hapo kwa ajili ya kutuma SMS zitakuwa ziko hapo, lakini pia tuna helper one ambao ni kisaidizi. Kwa mfano unataka ubadilishe alama, unasema convert score to percent. Kwa mfano ni 20, alama ni 20, ulitoa jaribio la alama 20, unataka liende kwenye 100%, yani zile akipata 16 20 kwenye 100% ilete ngapi? Kwa mfano hapa score ni 25, si ndio? Ya hizi hapa italeta mfano amepata 12, tunaona ni sawa na 40. Akipata mfano 67 ni sawa na imezidi 20. Mfano test yetu ni 20 hapo, labda 20 tunaona imezidi, itakuja umeona, labda hapo inakuja kutokana na alama alizopata. Lakini mfano hapa tunaweza tukaconvert kutoka kwenye 100 kwenda kwenye test. Kwa mfano test yetu ni 20. Kwa mfano tukiweka 40 itaconvert kuwa ngapi ya hizo ngapi ya hizo 30. Ina maana unatoka kwenye 100 unazipunguza kutokana na test yako. Hizi ni kisaidizi. Lakini pia tunaweza tukaangalia paper 2. Unaweza ukaweka alama za paper 1, kwa mfano physics alizopata na paper 2 alizopata, ita calculate yenyewe na automatic itaonesha. Kwa mfano paper 2 ni alama 50, paper 1 ni alama 100. Kwa mfano somo la kwanza huyu na majina atakuwa anakuja automatic anapata 70. Somo la pili anapata labda 20, 30. Itatafuta sasa average ni hii hapa. Ina maana imechukua paper 1 na paper 2 ndio hii hapa. Kwa hiyo ina maana hizi alama za paper 1 na paper 2 utazikopi, then utaenda kupaste kule kwenye somo la paper 1 na paper 2, let's say physics, biology or chemistry. Lakini pia tunaweza tukaangalia hepa namba 2 ambao ni ku combine name for the same column au for the single column au to separate names for the kwa mfano hapa unaweza ukaweka jina mfano Saidi, naona ina Danieli Musa, tunaona ina combine jina hapa, ina combine majina matatu, lakini hapa ina separate hayo majina yote matatu hapa. Kwa hiyo ni kisaidizi kingine ambacho kitaweza kukusaidia. Lakini pia niliona tena kwamba hapa utakuwa unaenda manual, lakini unaweza ukaenda in app form. Hapa nimeweka app. Umeona hizi information ndio sana hizi, unaweza kusema ukaenda about us, ambapo ukiangalia tutaona ni DB Tech our solution, DB Tech solution, school management system developer by Heri Ramadhani, contact us. Hii ni about us. Unaweza ukarudi hapa, lakini pia unaweza ukachange hii system ukaenda kwenye app ambayo hatutaona kabisa muonekano wa hii mfumo hivi. Tutaenda kabisa kwenye app ambayo ndio ilikuwa dhamira yangu ya mwanzo kabisa, sema changamoto ya wateja tofauti tofauti kasababisha niweke katika namna zote mbili, lakini zote ni kusimplify. Ikija hapa kwenye apps itakuomba uingize password. Hii system utaweza ukaweka kwenye, ukaenda kwa app au password. Mfano nitaweka hapo password, then utaweza uka log in. Yes, itakwambia welcome DB Tech Solution product. Ukienter basi itakuonyesha ile dashboard yetu ambayo tuko familiar nayo, tushai kuiona. Hapa ndio tutaweza kuangalia register ambayo tuna pia kama ushaingiza kule unaweza ukaziprint hata kwa hapa, yani kule tulivyoziprint na hapa unaweza ukaziprint kwa kubonyeza kwa kawaida nectar for whatever. Lakini pia unaweza ukasave huku kwenye system. Hii ni system kabisa ambayo ni apps. Unaweza ukaweka kwa apps au unaweza ukaweka kwa kawaida. Ukisave utasubiri changes.
Changes itakwambia saved done. Yes, ina save hapo ya inakwambia file saved successful. Unaweza ukatumia hii home button, utarudi nyuma home button. Unaweza ukatumia hii home button, hii home, utarudi nyuma, itakuleta hapa, then unaweza ukaangalia employee ambao unaweza ukaregister employee hapa, kodi employee, employee master, ukaita majina au uka manage attendance. Kwa mfano hapa kama ni absent ukaweka absent, kama ni present ukaweka present, then uka add changes, akwambia already, kama already una update, ina maana huyo yupo, akwambia data has been updated. Lakini pia unaweza uka print, utaona badiliko, uka print kwa PDF. Unaona done, tutaweza tukaiangalia huko, lakini pia tunaweza kutumia tena unaweza kutumia tena hiyo home button, teacher attendance manage. Unaweza tukaangalia hizo taarifa ukaweza kumanage, lakini unaweza kutumia hii hapa. Tunaweza tukaangalia tena logbook ambayo tunaweza tukaangalia visiting logbook wageni ambao akiweza kafika labda ni mgeni gani, nani amekuja saa ngapi. Ukiniita hapa itakwambia ametoka wapi. Unaweza ukaregister hapa namba yake ya simu, lakini pia unaweza ukasubmit done, unaona. Lakini pia unaweza ukasearch by name, by date. Yani ni system ambayo iko vizuri. I mean, take time, ripoti, unaona. Nafikiri huku vingine ni zile zile na zile zile. Unaweza tukaangalia, unaweza kaangalia school info ambayo inaweza tukaona jina la shule ni lele kama Luicha Secondary School form 4 terminal examination ambayo tuliweka kule, division 1 ngapi, 2 ngapi, toto wale wale kama tunavyoona. System sasa hivi ipo tayari. Tukiangalia hapo tunaweza tukaangalia tena setup ambayo tunaweza tukaangalia hizi setting, tunaweza tukachagua hapa kwa kuprint. Kwa hiyo unaweza kuwa kwa huko kwa apps au huko kule kwa kawaida. Ni wewe. Unaweza ukaangalia about us, ambayo about us hapa ndio sawa na about us ambayo tuliona kule kwenye kawaida. Nafikiri tunaweza ukatumia hii home button ukarudi kwenye kawaida kule na kuweza kuangalia. Kwa system yetu ipo hivi. Hii hapa class average inabadilika hii rangi. Kwa average inavyokuwa tofauti basi na yenyewe ina change. Kwa mfano tuende tuangalie hapa. Yes. Yani tuje home. Umeona saizi average, class average imebadilika. Kwa hiyo class average inapobadilika basi na hii hapa rangi inabadilika. Nimeweka kwamba kama ufaulu mkubwa zaidi ilete ya kijani hivi. Kwa hiyo hii nani iko vizuri. Karibu na asante. Hata kwa leo ipo tayari, saizi hakuna changes zingine. Asante.